Bana, baada ya kusubiri kwa muda mrefu zaidi kuweza kujua kwamba kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika mambo yako vipi. Sasa tayari kwenye upande wa klabu ya Simba wameweza kujua group lao liko vipi. Ya maana kwamba tutakwenda kuangazia hapa group la Simba namna ambavyo lilivyo. Si kundi ambalo ni rahisi sana na si kundi gumu sana. Kama wataweza kupambana basi watakwenda moja kwa moja kwenda kwenye hatua ambayo inafuata, yani hatua ya robo finali. Mara huko ndiko sehemu ambako Simba wamezoea. Na kama ambavyo draw imeweza kufanyika hii leo kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kujua kundi lao liko vipi, na mimi kikubwa hapa ninakwenda kukutajia grupu ambalo wapo kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa group la Simba kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Ya maana kwamba mambo yako vizuri kweli kweli. Ni moja ya group ambalo kila mmoja analitazama kwamba ni group laini. Lakini kuna wakati group linaweza kuwa gumu kama mtacheza vibaya. Sasa kwenye upande wa group la Simba, kwenye group B yupo Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Kumbukumbu ni kuweke sawa tu kwamba mwaka jana klabu ya Simba ilipangiwa Raja Casablanca kwenye upande wa makundi na wakafungwa nyumbani na ugenini. Wakati huu wamepangiwa Wydad Casablanca, ambapo Wydad walishawahi kuja kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na walitandikwa goli moja na Simba wakashinda goli wakafungwa goli moja kule Morocco, na baadaye walipoenda kwenye tunasema kwamba ile kwenye hatua ya mikwaju ya penalti Wydad wakaweza kupita. Kwa hiyo Simba ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ubora. Wydad Casablanca tuliweza kuwaona waliweza kufika kwenye hatua ya fainali kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo wana fainali hawa wapo kundi moja na klabu ya Simba. Lakini pia timu nyingine ambayo ipo kwenye kundi moja na klabu ya Simba ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wana historia hawa, walishawahi kutana na klabu ya Simba ambapo kipindi ambacho Simba lile goli la Osman Pape Ousmane Sakho, goli bora la mwaka, ndilo ambalo aliwafunga ASEC Mimosas, ambapo ASEC Mimosas walipoteza mabao 3-0 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo muda huu napenda kuwataarifu tu kwamba ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast, ambao hawajawahi kuwa na historia nzuri, japo ya msimu uliopita walifika hatua ya nusu fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba wanakutana na ASEC Mimosas kwenye grupu hilo. Lakini pia kuna Jwaneng Galaxy. Hii itakuwa ni mechi ya kisasi, kwani Simba wanakumbuka Jwaneng Galaxy ndio ambao walioondoa kwenye upande wa klabu bingwa baada ya kuwatandika goli 3 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Simba wana kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya timu ambayo wapo nayo kwenye kundi moja. Kwa hiyo kwenye group B, Wydad Casablanca, Simba, ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy. Lakini pia kama hujatazama group la Yanga, kuna video nimepost, utakwenda kutazama uende kufahamu group la Yanga na ratiba yao itakuwa vipi.